Ni lazima tukae vizuri na majirani zetu wapendwa, maana jirani ndiye mtu anakusaidia wakati wa shida wa kwanza, hata kabla jamaa lako halijafika pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakaja wakaanza tosha samaki, wakapakiza, wakalisha ile chombo ya kwanza, kisha wakalisha chombo ya pili. Biblia inasema chombo vile vyombo vyote zile deba tu zikatafuta anza zama. Haleluya. Yesu aingie katika jamaa yako mpendwa, lile ambalo uliona kama halitawezekana tena, Yesu aingie afungue kila kilichofunga baraka zako. Haleluya. Haijalishi alikuambia sema hauwezi olewa tena, hapana. Kuna Bwana wa ndoa, naye ni nani? Yesu Kristo. Akiingia ndoa inafunguka, analeta fiancé sans condition. Haleluya. Katika jina la Yesu, kila kilichofunga kazi yako jioni ya leo niko natangaza, Yesu aingie afungue kila kamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia mpendwa, kuna vitu mbili ambavyo tunapata tunapoamini kupitia Roho Mtakatifu. Wakati tunakutanana na Yesu, Roho Mtakatifu anaweka vitu hivi viwili ndani mwetu. Kitu ya kwanza ni furaha ya wokovu. Haleluya. Mimi ninasikia furaha ya wokovu, maana ameingia, ametawala, ameondoa utu wa kale. Haleluya. Amesafisha yaliyo matope, ameweka mapya. Hiyo furaha, hata kama ninahitaji, lakini najua Yesu amemaliza yote msalabani, alilipa deni zote, ameondoa magonjwa yote, ameondoa kila mzigo. Ndiyo maana sinaoga, maana kuna uwezo. Haleluya. Yesu asante. Usipoteze furaha ya wokovu uliyopokea, uishike sana na mtu asitume naipoteza. Kitu ya pili, Roho Mungu hutuumbia oga wa Mungu. Oga wa Mungu, ambia aliye pembeni yako, oga wa Mungu. Hii oga wa Mungu inatutenga ili tuogope dhambi, tusiangukie katika shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko pale unatelemuka, unaenda kamata chupa ya pombe. Juu ya nini? Hakuna oga. Lakini mwingine ambaye Roho Mungu ameingia na amekaa, anasikia roho mzito na tremblement inapita mroho, sasa siwezi pitisha pombe kunini kukinywa changu, maana ni mwili wangu ni hekalu la nani? Vijana wetu wamepotea na kujiweka katika hali za ulevi wa kupindukia. Eti onja kidogo lakini usilewe. Hapana, umejipoteza na umepoteza. Alafu mpendwa, tazama, uga wa Mungu ni lazima uwe ndani mwako ili ujue kukwepa nini, kukwepa dhambi. Nataka mpendwa, nielekee kumaliza nikisema kwamba katika kukutanana na Yesu mpendwa, yote yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikutanana na Yesu anabadilisha historia ya maisha yako. Unapomfuata Yesu anasababisha mipango yako yote. Simama mpendwa mahali ulipo. Mutashuka huko chini tukiomba.
Mpendwa, si mara ya kwanza Mungu anakutoa katika kipindi kilicho kigumu. Na tena siku ya leo hii magharibi anaweza kubadilisha historia.